Kipindi mimi naingia TASAF, kwa kweli nilikuwa na maisha mabaya mno, ambapo nilikuwa nalala kwenye nyumba ya majani. Walivyokuja mara ya kwanza nilipokea 36,000. Nilipokea 36 nikaenda kununua mbegu za tikiti. Mbegu za tikiti tena, ambapo tulipo hapa hapa ndo nilianziaga hapa hapa. Nikalima mimi mwenyewe, nikapanda, nilivyovuna nikatoa 1,500,000. 1,500,000 nikaendeleza huo mradi, nikalima shamba lingine. Nilivyovuna nikatoa shilingi 3,200,000. Nikaendelea tena, nikatoka kwenye nyumba ambapo nilikuwa nakaa nimepanga, nikajenga nyumba ya mgongo wa tembo. Nilivyojenga nikaendeleza na kilimo changu. Baadaye nikalima nikatoa 2,000,000, nikafungua kibanda sokoni, nikaendeleza huo mfumo na mpaka sasa hivi ambapo naongea hapa nina nyumba tatu ambazo nyingine nilinunua 6,600,000, nyingine nikanunua 2,500,000. Na sasa hivi tena mwaka huu nimelima nikapata shilingi milioni 16. Nataka nijenge ka nyumba tena ka kuangalia hapo tena. Nafikiri sasa hivi tena niko kwenye maandalizi kama haya, na TASAF imeniwezesha, nazidi kushukuru mara mia mara mia. Ambavyo nilikuwa wengi hawakuamini. Nilikuwa nachoma mkaa, tena nachoma mkaa kwa shida, lakini TASAF ilivyokuja kwa hela ndogo, kwa kweli nimeipatia faida, kwa sababu walianza kusema nikapata na matatizo nikafiwa na mtoto, lakini nilivyopata kipato wakaanza kusema kwamba nimetoa filimasoni mtoto wangu, lakini hizo ni imani za watu ambavyo mimi najua imeniwezesha TASAF, na mpaka sasa hivi nashukuru TASAF mara mia. Mimi kwa kweli naomba kama kuna wengine wa kuweza nikawaachia nafasi yangu, naweza nikawaachia, lakini kama ikiwezekana, kama liwe angalizo na kwa wengine wajifunze kutokana kwangu, ni nyinyi TASAF mtajua muniweke sehemu gani. Kilimo kingine labda nalima mahindi tu ya kula nyumbani tu. Nilikuwa nimelima mwaka huu hekari moja nikapata gunia 12. Nimelima mpunga kiasi kidogo kama hekari moja, labda nikipata nitapata kama gunia 12. Mimi nyumbani naishi na familia ya watu 7 ambao wanasoma primary, wako watoto watatu. Watoto wawili hawajaanza kwenda shule. Mimi cha kuambia ilikuwa ni shukurani, na wazidi kuhamasisha wengine ambao wanachukua TASAF ili waige mfano wangu, ili wasio wanachukua pesa wanakwenda kuzinywa pombe. Ushauri mimi naendelea kuwapa kwamba ili wazifanyie hela vizuri kwenye kilimo au kwenye taasisi za ufugaji kuku, sitawatoa kama ambavyo nimetoka mimi. Banda nimekijenga kwenye manufaa ya kutoka kwenye TASAF. Nililima tikiti nikapata pesa nikajenga hicho kibanda. Kimenigharimia jumla na TV 3,500,000. Kwa kila mechi navuna kama Simba na Yanga nilivuna 300,000.